Wewe una support? Chini chukua siku mwingine. Ni aje? Siko fiti. Best yangu alichajiwa na robbery with violence na hakuwa place ifanyika. Ilifanyika wapi na saa ngapi? Statement inasema ilifanyika mtaani Monday saa 7 usiku. Alikuwa wapi hiyo time? Alikuwa job. Alisaini na kiingia? Eh, alisign. Do hivi, kama na best yako na statements, tujue defense poa kwake. Okay. Acha niongee na yeye.
Too great to be landed.
Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo tuna discuss legal issues sasa kupitia mtaani. Kama kuna legal issue unataka to discuss, cheza na comment section. Leo tuna discuss criminal defenses ambazo ni njia za kujitetea kotini. Kwa hii video tuta discuss process ya criminal trial na defenses. Criminal defense ni strategic argument yenye ina attempt kuchallenge validity ama sufficiency ya prosecution's evidence. In criminal matters, prosecution atapeana evidence against the accused na accused atapeana evidence kujitetea. Kwa kujitetea, accused ata advance a defense na ndio apatikane guilty, prosecutor lazima approve alicommit offense beyond reasonable doubt. Some of the defenses zitafanya accused awachiliwe huru na zingine zitafanya apewe lenient punishment. Before tuanze defenses, briefly tutapitia process ya criminal case. Criminal case huwa between the state through prosecution and the accused. Criminal case huanza na complaint at the police station, then arrest. The arrested person atakuwa charged na offense. Hiyo offense huwa recorded kwa charge sheet yenye huelezea offense amecommit na sheria amekiuka. After arrest, the accused anafaa kuwa produced kotini within 24 hours unless na full court iko in session. Akiwa kotini atasomewa mashtaka yenye anafaa kujibu. Accused akiagree na mashtaka, court itaita plea of guilty na itaproceed kumconvict na kumsentence. Akikataa mashtaka, court itaita plea of not guilty na itampea bond. Kama unataka kuwatch video kuhusu bond, watch iko hapa. Thereafter, case ita proceed to trial. Kuna two stages za trial. Stage 1, prosecution's case. Kwa hii stage, prosecutor huita witnesses wenye hutoa ushahidi dhidi ya accused. Prosecutor akimaliza na witness, accused atamuuliza maswali. Prosecution's case ikiwa concluded, court itamake ruling kama accused ako na kesi ya kujibu. Ikipata hana kesi ya kujibu, itamwachilia huru. Ikipata ako na kesi ya kujibu, itamuuliza ajitetee. Stage 2 ni defendant's case. Kwa hii stage accused atafungua kesi yake. Hapa ata advance defense yake kwa kina, akielezea kwa nini hafai kufungwa. Defense case ikiwa concluded, court ita make judgment. Accused akiwa innocent, ataachiliwa. Akiwa guilty, atakuwa sentenced. Kama unataka kuwatch video kuhusu sentencing, watch iko hapa. Criminal defense accused anafaa kutumia itadepend na fact za kesi. Na advisable consult wakili kwa sababu atajua the best defense unafaa kutumia. Hapa tuta discuss defenses kadhaa. Ya kwanza, defense of insanity. Hii ni defense ya kusema wakati commit offense haukuwa na akili timamu. Kwa hii defense unafaa kuonyesha vitu mbili ambazo ni ulikuwa na ugonjwa wa akili na kwa sababu ya huo ugonjwa haungeelewa chenye ulikuwa unafanya. Defense ya pili ni self defense. Hii ni matumizi ya nguvu kujidefend, kudefend msee mwingine ama kudefend property yako. Ndio hii defense ifaulu, unafaa kutumia force reasonable. Court ita determine kama force ilikuwa reasonable kutoka kwa evidence na facts. Ya tatu, defense of alibi. Hapa accused anasema kwa the scene of crime wakati offense ilifanyika. Defense ingine ni intoxication. Hapo nasema ulikuwa mlevi wakati ulikuwa commit offense. Hii defense huwa apply in specific situations zenye ziko covered section 13 ya Penal Code. Example ni wakati unaleweshwa bila idhini yako. Other defenses ni kama provocation, necessity, entrapment na zinginezo. Kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share and I'll see you the next one.